Ni kutoka katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki ya Pwani, jimbo la Kaskazini, ushirika wa Kunduchi Beach, ambapo ibada ya mazishi ya Profesa Mwesiga Baregu inafanyika hapa, ambapo watu mbalimbali wamejitokeza kufika hapa kwa ajili ya kushiriki ibada hii, na baadaye atapelekwa pale airport kwa ajili ya kupelekwa Bukoba kwa ajili ya mazishi. Watu mbalimbali wamejitokeza hapa ikiwemo Freeman MBOWE ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini vile vile wamejitokeza Profesa LWAITAMA ambaye pia ni mwanazuoni mashuhuri nchini Tanzania, ambao ni miongoni pia wa watu ambao wamepata nafasi kuzungumza ndani ya kanisa. Lakini vile vile viongozi mbalimbali wamepata nafasi ya kuzungumza ikiwemo mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi Shaka Hamdu Shaka ambaye pia alipata nafasi ya kukutana na Freeman MBOWE ambaye ni mwenyekiti wa Chadema na kupeana salamu ama kupeana mkono wa pole kwa sababu aliyefariki ama Profesa Mwesiga Baregu alikuwa ni mwanachama kindaki ndaki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kutoka hapa katika kanisa hili hapa Kunduchi Beach, mimi ni Hamisi Mguta, lakini nyuma ya kamera yupo Ulwe Ara Ulwe.
Waheshimiwa sana wachungaji wetu, wapendwa sana familia yote ya Profesa Mwesiga Baregu, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, poleni sana. Nafikiri wote tumeona tumepewa muda mfupi tuzungumze, na nachoogopa ni kuambiwa muda wako umekwisha. Kwa hiyo nitazungumza kwa kifupi sana. Namshukuru Mungu kwamba leo tumejumuika pamoja kuhitimisha safari ya maisha ya mwanazuoni, mwanasiasa, baba na mlezi na mwalimu wa wengi. Profesa hakufundisha watu kwenye vyuo vikuu peke yake. Alifundisha watu kwa matendo, kwa nafasi mbalimbali alizotumikia kama kiongozi wa kisiasa. Mwaka 2003 nilimfuata Profesa Mwesiga Baregu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ofisini kwake, nikimshawishi ajiunge na chama cha Chadema. Akaniambia, Bwana MBOWE, nilishakuwa mwanasiasa kwenye vyama vingine vya upinzani. Kwa sababu nazozijua mimi sikuendelea sana, nikarudi kwenye taaluma. Kwa nini unataka kunirudisha tena kwenye vyama vya siasa? Nikamwambia Profesa, ni kwa sababu tunafikiri kuna ombwe linalohitaji kujazwa na wanazuoni kama wewe na wenzako wengine wengi. Kwa hiyo tunaomba msiache wajibu wa siasa, kwa sababu siasa ni sehemu ya maisha yetu. Akaniambia, nikija Chadema nitakuja kufanya kazi gani? Nikamwambia utakuja kutusaidia na kutushauri kwenye kamati kuu ya chama namna bora ya kukiendesha chama na kujenga mahusiano mazuri ndani na nje ya mipaka ya nchi. Akaniambia nipe muda nifikirie. Ukapita miezi 6, nikamrudia tena, Profesa, umeshafanya maamuzi? Mwaka 2004 akaniambia sasa nimefanya maamuzi, naweza nikaingia Chadema. Kwa hapo ndipo alipoingia rasmi katika chama chetu cha Chadema, na mapema kabisa nikamteua kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, kwa sababu nilitambua uwezo mkubwa sana aliokuwa nao Profesa Mwesiga Baregu. Baada ya kumteua mjumbe wa kamati kuu, nikamwomba awe mshauri wa kisiasa. Akaniambia siwezi kushauri kabla sijajiridhisha kwamba ninayemshauri si mjinga. Akaniambia ukimshauri mjinga Akafanya mambo ya kijinga na wewe ni mshauri wake, unaonekana wewe ni mjinga kuliko unayemshauri. Kwa hiyo akanambia, naomba nipe muda kidogo nitafakari nione kama kweli naweza nikakushauri. Sasa nikamwambia, Profesa, umenitukana. Akaniambia, sijakutukana, wewe endelea tu, tutakujua kama ni unafaa kushauriwa ama hufai kushauriwa. Baada ya muda mfupi, miezi kadhaa, akaniambia, nafikiri naweza kuwa mshauri wako. Kwa hiyo akawa mwalimu wetu mzuri sana na alikuwa ni nguzo yetu kubwa sana katika chama chetu. Labda ili moja tu nilieleze, miongoni mwa ushauri wa kwanza kabisa ambayo alitupa Profesa Baregu kwenye kamati kuu ya chama, alituambia chama cha siasa ili kiweze kukua lazima kionekane. Na miongoni mwa wajibu mkubwa wa chama cha siasa ili kiweze kukua ni kuwafikia watu na kuwafahamisha watu kinasimamia misingi gani. Akasema, nashauri chama hiki mwaka 2005 kisiache kuwa na mgombea wa urais ili kiweze kujipambanua hata kama chama hakijawa tayari. Sisi tulipokea wazo lake kwa mikono miwili na tukafikiri kwa mazingira yetu ya wakati ule Profesa Baregu alistahili kuwa mgombea wetu wa urais. Tukakaa kamati kuu, tukakubaliana na yeye akakubali kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema mwaka 2005. Tukafurahi sana, tukajua sasa tumepata mgombea mzuri, makini, mahiri. Tukaita kikao cha wahariri wa habari kesho yake saa 5 ili kumtangaza profesa rasmi kama mgombea wetu wa urais. Kesho yake asubuhi saa 12, wakati tunajiandaa sasa kwenda kumtangaza rasmi mgombea wetu wa urais, akanipigia simu katibu mkuu Dr. Slaa, anambia, mwenyekiti, profesa amenipigia simu, ameniambia tumemsababishia ugomvi mkubwa nyumbani. Nikawasiliana na Dr. Slaa, tunamtafuta Profesa Baregu. Akaniambia maneno haya anayoyazungumza, Mheshimiwa Mbowe, umenisababishia Kosovo nyumbani, mama na watoto hatuelewani. Sasa hajawahi kutupeleka kwa mama, mama atueleze kilitokea nini mama, baba akabadilisha mawazo. Tukambembeleza kwa masaa kadhaa, akasema haiwezekani, familia yangu ni bora kuliko chama cha siasa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaheshimu uamuzi ule. Sina muda wa kutosha kumweleza Baregu uaminifu wake, uadilifu wake, mshauri mzuri sana asiyekata tamaa, ni mtu ambaye anaheshimu muda, anaheshimu nafasi ya wengine. Itoshe tu kusema tumempoteza kiongozi makini, kiongozi mwema, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze pema rohoni, pema peponi roho ya Profesa Baregu. Tunakupa pole sana mama, watoto wote, wajukuu kadhaa na ndugu wengine wengi ambao najua mmefikwa na machozi na uchungu mkubwa na msiba huu. Mimi nitaongoza jopo la viongozi wenzangu wa chama, tutaambatana na familia hadi kwenda kumlaza profesa ndugu yetu kule Maruku. Nawashukuru sana na tutaendelea kuwa wote. Asanteni.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mbowe. Nashukuru. Sasa nimkaribishe Profesa Lwaitama kwa ajili ya Pan African Movement. Karibu.
Ndugu waombolezaji, ndugu wafiwa, kwa unyenyekevu mkubwa na kwa majonzi nitatoa sentensi tatu zinazotokana na tafakuri ninazozipata kutoka kwenye mitandao za wanamajumui katika dunia, Pan-Africanists katika dunia, ambao Profesa Baregu alikuwa mshauri wao na mwenzao. Profesa Baregu aliamini kama alivyoamini marehemu Patrice Lumumba kwamba Afrika baada ya miaka ya 60 ya uhuru wa bendera itahitaji ukombozi wa awamu ya pili.
Ya kusimika mahusiano kati ya wananchi na vyombo vya dola. Profesa Baregu aliamini nchi nyingi za Kiafrika zimechukua dola la kikoloni likaweka watu weusi ndani ya dola la kikoloni na alijabadilisha hilo dola la kikoloni. Kwa hiyo ilimuuma sana, na mimi ambaye nilikuwa ni mwanafunzi wake nje ya darasa, alinishawishi nifanye kazi UDASA kama katibu mkuu. Alinishawishi niache kuwa mwana CCM mfu niwe mwana Chadema hai. Alinishawishi niamini kwamba kuwa mwanazuoni, kutafuta ukweli haikuzuii wewe wala haikupi hata uhalali wa kusimama pembeni na kusema tu hivi vyama vya upinzani dhaifu, wakati wewe unaogopa kujiunga navyo. Huwezi kukaa pembeni unasema hawa viongozi wa Afrika hawataki kuleta umoja, wakati wewe hutaki kufanya siasa kusudi itokee dola itakaloleta umoja wa Afrika. Kwa hiyo Profesa Baregu, na ninamalizia, ndio sentensi ya mwisho hiyo, aliamini kwamba uwanazuoni sio kisingizio cha kufanya wewe usijihusishe na siasa kama wewe ni mwanazuoni. Pili, alisema ukiwa ndani ya siasa upiganie mambo mawili: umoja wa Afrika, kuwa na dola moja, lakini dola tofauti na ile la kikoloni ambalo ndio tumegeuza kuwa letu, wakati ni dola la kikoloni ambalo tumeweka sura nyeusi ndani ya hilo dola. Tunaomboleza, lakini kwangu mimi tunaendeleza tafakuri na matendo ya kumwenzi kwa kujiunga na chama chochote. Unaweza kuwa ndani ya CCM, unaweza kuwa ndani ya chama chochote, lakini wewe uwe mdadisi, uwe ni unayefanya tafakuri tunduizi juu ya aina ya dola ambayo linaweza kaleta maendeleo ndani ya demokrasia na uhuru wa watu. Asanteni sana.
Na hii ndiyo safari ya mwisho ya mwanazuoni nguli nchini Tanzania, Profesa Mwesiga Baregu, kutoka hapa katika kanisa la KKKT Kunduchi, ambapo ndipo ibada ya kuaga mwili wake hapa Dar es Salaam imefanyika. Na sasa ni mwili umetolewa na unaelekea airport kwa ajili ya kusafirishwa kwenda kule Bukoba kwa ajili ya taratibu za mazishi. Ikumbuke kwamba Profesa Baregu ni mwanasiasa na vile vile mwanazuoni nguli nchini Tanzania ambaye amekuwa na historia mbalimbali, na kama ilivyoelezwa katika historia yake hapa kanisani katika moja ya taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuelezea ile historia yake. Lakini vile vile katika kanisa hili aliyefika katika ibada hii pamoja na yote ni Freeman MBOWE ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini vile vile wanasiasa mbalimbali wamefika hapa katika kanisa hili kwa ajili ya kushiriki ibada, akiwemo msemaji ama katibu mwenezi wa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi CCM. Vile vile amepata nafasi ya kuzungumza, na kama ulivyopata kusikia na unapata kuona, mwili unazidi kutoka, unatoka hapa kwa ajili ya kupelekwa airport, kama unavyoona taratibu katika kanisa hili la hapa KKKT Kunduchi, na tayari familia imeshapata nafasi ya kuaga mwili wa marehemu Profesa Mwesiga Baregu, na MwanaHALISI TV ilikuwa hapa kwa ajili ya kuonyesha kila kitu ambacho ulipaswa kukipata ama ulipaswa kukiona. Lakini moja ya vitu ambavyo vimezungumzwa hapa kanisani ni kwamba imesikika ama tumeshuhudia kusikia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema Freeman MBOWE alizungumza kanisani hapa na kusema kwamba Profesa Mwesiga Baregu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipendekezwa mwaka 2005 katika kugombea nafasi ya uraisi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini yeye mwenyewe akaomba atoke kwa sababu na Familia ilikuwa kidogo haikumpa sapoti ama haikupenda swala lile ambalo yeye alikuwa anatarajia kulifanya. Na hapo tunaona Freeman Mbowe akisalimiana na viongozi mbalimbali, ni baada ya kushiriki ibada, na sasa anatoka sasa akiwa na viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akisalimiana na ndugu jamaa ambao wamefika hapa kwa ajili sasa ya kuelekea pale airport kwa ajili ya kusafiri kwenda Bukoba kwa ajili ya mazishi. Na katika ibada tumeona Freeman Mbowe amezungumza vingi, lakini kwa sababu muda ulikuwa ni mchache basi hakuweza kumaliza vote. Akisema yeye atashiriki huko mkoani Bukoba, huko Bukoba kwa kushiriki pamoja na viongozi mbalimbali ambao wanaweza kufika kule kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Labda tusubiri tuweze kupata nafasi ya kuzungumza naye kama itawezekana kupata nafasi ya kuzungumza naye. Basi sisi hatuna la ziada kutoka hapa katika kanisa la KKKT Kunduchi, ambapo ibada ya mwisho ya kuaga mwili wa Profesa Baregu imefanyika, na sisi hatuna la ziada. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, na mimi naitwa Hamisi Mguta, nyuma ya kamera yupo Ulwe Ara Ulwe.